Nogeshe, nogeshe baby. Hey, mambo vipi? Ni aje ni aje, karibu sana kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV. My name is Suzy Kai, sorry baby. Kama kawaida leo nimekuandalia mastori map kutoka ndani na nje Tanzania, bila kusahau kwenye social media ni kitu gani hasa kimehappen. Kaendelea kukaa hapo hapo kwenye TV yako, lakini bado naendelea kukukumbusha kucheza Tatu Mzuka, na ni rahisi sana. Kama unatumia Vodacom, nenda kwenye lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel pamoja na Tigo, nenda kwenye kulipa bila, alafu andika ile namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Baada ya hapo weka ile namba ya bahati, inaweza ikawa ni 257 bila kuacha nafasi, andika AITV, then weka kile kiasi chako cha fedha kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Baada ya hapo unaweza ukachill ukaleta SMS kama umejishindia kiasi fulani hivi cha fedha, au tayari umeingia katika ile draw kubwa kabisa ambayo huwa inachezeshwa siku ya Jumapili. Kama hujafanya hivyo wakati unaniangalia hivi sasa, hakikisha umeshika simu yako na umeweza kucheza Tatu Mzuka. Bwana, leo nina mastori map ndani ya ENEWZ. It's crazy furahi day. It's Barbie things. Kaa hapo hapo kwenye TV yako. Oh yes, na moja kati ya story ambazo leo tuko nazo ndani ya ENEWZ, bwana, rais wa Kudo anasema kwamba Kanali Top hajanyongwa China. Imekuwaje kwaje?
Na hiyo simu ilirekodiwa, nimesikia na sauti ya Kanali Top inaongea.
Hiyo story leo niko nayo ndani ya ENEWZ, lakini Walid, yule msanii ambaye anasimamiwa na Patoranking, na anasema hamuogopi msanii yoyote nchini Tanzania. Kwa nini amesema hivyo?
Ben Pol na Jux na mtu yote ambaye anafanya muziki au mtu yote ambao labda atanipambanisha nao.
Hiyo story pia leo niko nayo ndani ya ENEWZ. Bwana, sasa hivi ni time ya KKM kutoka katika mitandao. Unajua bwana, ukiwa umeweka headphone kwenye masikio yako ukiwa unasikiliza nyimbo fulani huku unaimba kwa nguvu, uwaga unajiona uko so perfect. Yaani unajionaga kama ile nyimbo unaimba vizuri kinoma. Asalamu bwana, nimekuandalia video ambayo kuna dada mmoja anaimba nyimbo ya Nandy ambayo inakwenda kwa jina la Ninogeshe, lakini sasa yeye anavyoimba kaeka zake headphone kwenye masikio yake anasikiliza ile ngoma, ila sasa kituko ni vile anavyoimba Ninogeshe ya Nandy. Check na hiyo video, I hope itakufurahisha na itakufanya siku yako imalizike kwa fresh.
Mwaga jugwaju kushea na watu sitaki.
Oh baby.
Boda boda yangu vipi nipande mishikaki? Siwezi. Nogeshe, nogeshe baby nogeshe, nogeshe, nogeshe baby nogeshe. Raha, raha tu kupendana na wewe raha tu.
Oh yes, Mei 18 mwaka 2017, bwana Ben Pol Ben Pizzi alitingisha mtandao wa Instagram baada ya tu kuposti picha zake zikiwa zinamuonyesha akiwa amejipaka mafuta afu yuko katika mapozi fulani hivi, watu wakawa wanajiuliza hey, hey, what's going on? Sasa hiyo story leo nimekuandalia kwenye ENEWZ Short Back.
Oh, yeah. Oh.
Hii ni ENEWZ Shortback. Mei 18 mwaka 2017, mkali wa muziki wa R&B nchini Ben Pol alimake headlines kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ni baada ya kufuta picha zote kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuposti picha moja tu kwenye IG yake akiwa katugeuzia mgongo na kukalishwa kwenye kiti mtupu kama alivyozaliwa, kapakwa mafuta ya kutosha mwilini na mikononi kafungua kamba kwa nyuma.
Umenipa nini mama we, cha kunifanya nisisikie mambo yote yale ya nje?
Mashabiki zake wakaanza kujiuliza mengi kuhusiana na kitendo hicho cha Ben Pol ambacho kimezoeleka kufanywa na mastaa wa Marekani kama Kim Kardashian na Rihanna, lakini sio kwa Ben Pol ambaye alikuwa na CV kubwa ya kuheshimiwa kwa mashabiki zake pamoja na jamii kwa ujumla.
Kwako na keti wasinipangie, wewe ndio kipenda roho.
Baadhi ya watu wakaanza kuhisi labda akaunti ya Instagram ya Ben Pol imedukuliwa na katekwa kweli kutokana na picha hizo akionekana kafungua kamba kwa nyuma, huku wengine wakimporomoshea matusi ya kutosha kwa kitendo ambacho Ben Pol alikuwa amekifanya.
I'm so yesterday, baby you keep me busy, na nifanye niwe chizi.
Siku zilizofuata, Ben Pol akaanza kuposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram kuwa ni ujio wa ngoma yake Tatu, akimshirikisha hitmaker wa muziki Darassa, na wakairelease Mei 23 mwaka 2017. Ben Pol akajitetea kuwa picha hizo Zilikuwa ni promotion tu.
Ndege atachagua tuwe kwenye mti gani, watu hatufanani ndani nje, nje ndani, akili kichwani.
Hii ni ENEWZ Shortback, Mtakigamba.
Takota wazungu, ta ta wazungu, takota Samata, takota.
Alright, asante sana kwa kunipa time yako na kufuatilia ENEWZ kupitia EastAfricaTV. It's crazy furahi day na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Leo bana tuko na muziki wa dance nchini Tanzania na tuko na band kubwa kabisa, band ya Akudo Impact. Na leo bana kulikuwa kuna tetesi nyingi sana ambazo zilikuwa zinaenea kwamba eti moja kati ya wasanii wa bendi hiyo ambayo anakwenda kwa jina la Kanali Top alikuwa amekamatwa China kwa sakata zima la madawa ya kulevya na amenyongwa nchini China. So ilibidi sisi kama ENEWZ tuende tumtafute meneja wa bendi hiyo ambayo anakwenda kwa jina la Zagreb na kumuuliza, je, kuna ukweli wowote kuhusu issue hiyo hapo? Lakini kitu kingine ambacho tulimuuliza, je, mbona sasa hivi bendi ya Akudo imekuwa kimya sana? Ni kitu gani ambacho kinaendelea? So leo tuko na meneja wa Akudo, mwangalie akiwa anazungumza zaidi.
Ilifikia hatua kwamba vyombo vilifeli kidogo kwa sababu vilinyeshewa mvua kwenye show fulani. Sasa kuanzia hapo vilifeli, lakini mheshimiwa boss wetu kaagiza vyombo vipya toka Japan. Nafikiri Mungu akisaidia, yani mpaka mwezi wa 7 8 itakuwa tayari ishafika. Kwa hiyo kwa saizi tumesimama kwanza kwa sababu hatuwezi kupigia sound mbovu, ushaona band kubwa kama hivi. Lakini kuanzia mwezi wa 7 8 hivi tutakuwa kwenye line, yani fresh tu.
Kwa muda wote huo vijana wanakula nini? Bosi, tuambie vijana wako wanaishi vipi mjini, au ndo wanadumisha ile tabia ya wasanii wa Kikongo kupiga vizinga kwa sababu bendi yetu haifanyi kazi?
Ah, hamna hiyo. Yani sisi ni timu kubwa. So unajua tena Akudo ni band kubwa, yani vijana wanakula posho kama kawa. Mishahara vinatoka kwa sababu sio niseme yani sio wao ndo wameamua kukata shono, lakini imetokea kwa sababu vitendea kazi yani kama vilifeli. Ushaona? Kwa hiyo vijana wanaendelea kukula posho kama kawa, yani mambo ya kubie.
Hongera sana.
Asante, asante sana.
Tunaisubiri Akudo na vyombo vyake vipya. Mimi nitakuwa mmoja kati ya watu ambao nitakuwa nahudhuria kwenye hayo maonesho ya Akudo.
Ya, wewe tena, wewe tena. Due one.
Pengine kuna taarifa ambazo si sawa au si sahihi kwa watu wanavyozipokea na kuzisikia juu ya ndugu yetu Kanali Top, na mpaka mara mwisho taarifa zake zilipotufikia ni kwamba halikuwepo chini ya Akudo, ila mihangaiko tu ya kimaisha aliingia kwenye mikono nchini China kwa kesi tuhuma za madawa ya kulevya. Hukumu yake ikoje? Au ndo yale ambayo tunasikia amenyongwa? Taarifa mpaka sasa hazisikiki. Ikoje hii kutoka Akudo? Tuna taarifa gani?
Yep, unajua taarifa hiyo ilitufikiaga enzi hizo kwa masikitiko makubwa, lakini habari imetufikia kwamba jamaa yupo hai, tofauti na wanavyotangaza kwamba sijui kanyongwa no. Kwa sababu kuna Jumatatu fulani walipewa ruksa ya kuongea nje. Sasa mfungwa mwenzake ana familia Tabata ndo alipiga simu. Na hiyo simu ilirekodiwa, nimesikia na sauti ya Kanali Top inaongea, kaomba na namba yangu au ya Taasisi Masela au ya Bela. Kwa hiyo kwa taarifa, kwa jinsi yeye mwenyewe alivyoongea kwamba kahukumia miaka 15. Na bahati nzuri wanahesabu siku, yani mchana usiku siku mbili. Kwa hiyo karibu anaachiwa tu.
Imewezekana vipi? Tunafahamu China mtu akikamatwa na madawa ya kulevya hukumu yake ni kunyongwa. Unatuambia amehukumiwa miaka 15. Imewezekana vipi hapo?
Unajua kesi ya Top alikuwa na company mbaya, ushaona? Unajua bahati mbaya tu unasafiri na watu wa Kongo wenzako ambao mnasafiri wote company tu, yani walikutana kwenye ndege tu wa Kongo fulani wanasafiri naye, kumbe jamaa walikuwa na shughuli zao fulani mbovu zile. Sasa Top akukutwa na hiyo, lakini kwa sababu alikuwa kwenye company hiyo ndio maana unaona hajanyongwa, kwa sababu China ukikamatwa na hiyo ni shughuli pevu, lakini yeye paka akapewa tu miaka kadhaa, ina maana akukutwa nazo, ushaona? Basi tu kwa sababu company yake walikuwa nazo ndo hivyo.
Sawa, unawaambia nini wadau wa Akudo na taarifa hii ambao unatuambia, na tutegemee baada ya miaka hiyo atarudi kwenye chama letu hili au itakuwaje?
Ya Kanali Top bado ni mwanachama kama kawa, ushaona? Yani bado ni mwanachama, nafikiri baada kama miaka mitatu hivi tutakuwa naye kwenye kambi. Kwa hiyo yani yale yale tu.
Fresh yani.
Asante sana mzee.
Asante ndugu yangu, nashukuru sana.
Sina wasiwasi na imani hii atarudi. Safari siyo kifo chake Pemba. Young Millionaire Muzamili Olympique.
Oh yes, Walid ni mmoja kati ya wasanii wa R&B ambao wamekuja sasa hivi nchini Tanzania na wamekuja vizuri kiukweli. Lakini tayari ameshatoa ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Namna Gani, ambapo hiyo ngoma amemshirikisha Patoranking, msanii kutoka Nigeria. Na nikwambie tu kwamba kama ulikuwa haufahamu, Patoranking ni msanii ambaye anamsimamia Walid. So leo kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV tumezungumza naye. Je, ana uoga wowote kuhusu wasanii ambao labda amewakuta kwenye game au inakuwaje kwaje?
Hakuna msanii ninayemwogopa na hakuna msanii nafikiri kwamba inabidi inatakiwa kushindana, tunatakiwa kushindana. Mziki ni kitu positive, yani mfano msanii akienda sehemu anataka perform, watu wengi wataenda pale kulipa ticket kwenda pale, sio kuangalia ngumi, wanaenda kuangalia msanii ana perform. Kwa hiyo ni something, ni burudani, ni raha, ni something positive. So watu wakifanya ni kama ngumi vile, wakifanya yani wakibadilisha ikawa kitu kingine, inakuwa kwangu mimi sielewi, kwa sababu ni positive vibes, ni mziki, ni music, it's good vibes. Kwa mimi na love sana kwa Ben Pol na Jux na mtu yote ambaye anafanya mziki au mtu yote ambaye labda atanipambanisha nao, lakini mimi siko hapa kupambana na mtu yote, niko kuburudisha watu wangu tu kama wanamuziki wengine wote.
Oh yes, muziki ambao anaufanya Walid ni muziki wa R&B ambao kibongo bongo design kama watu wengi hawajauzoea muziki huo, kwa sababu muziki wake design kama ni wa taratibu sana, na watu wengi wamekuwa wakisema kwamba anabebwa na Patoranking. Je, yeye analizungumziaje hilo? Ni kweli anabebwa na Patoranking?
Unachukuliaje hiyo kauli kwamba unabebwa na Patoranking lakini mziki unaofanya Bongo hauelewi?
Oh, sijai kusikia hilo kauli, lakini kama kuhusu kubebwa na Patoranking, hiyo ni kweli kwa sababu kan sign na Patoranking ni msanii mkubwa. So mimi kusainiwa na yeye tayari hiyo ni headlines, ni news na ambayo inasaidia watu at least kunitizama, kuangalia nani huyo kasainiwa na Patoranking, Mtanzania gani? Lakini nafikiri Tanzania inabidi tuungane tu na tusapotiane, yani tuonyeshe upendo kusudi muziki wetu usonge mbele. Na sifikiri kwamba Watanzania toka mnafika hapa Tanzania wanaonyesha major love, mapenzi kwa wingi, na kwangu mimi naona kama wananielewa, wanaonyesha kwamba wananifeel. So mimi ningependa tu kuomba waendelee kunisupport muziki wangu na tutafika mbali tukiwa tunafanya namna hiyo.
So personal issue haikudiscourage kuona kukiri kwamba yes, Patoranking ananibeba na kunipush kazi zangu?
No, kwa nini? Kwa sababu nafikiri ni ndoto ya wasanii wengi kusainiwa na hakika sasa hivi naweza nikataja wasanii zaidi ya milioni 3 au milioni 4 ambao sasa hizi wako mtaani wanaweza na wangependa kubebwa na Patoranking na wangependa kusainiwa. Hiyo ni ndoto ya kila msanii kusikika na mtu, so hiyo sifikiri kama ni discourage yote, hiyo ni zari, ni bahati. Yeah.
Siwezi kuachana na wewe baby, furaha moyoni mwangu ni wewe baby, raha rohoni mwangu ni wewe baby, usiku na mchana na wewe baby, siwezi kuachana na wewe baby.
Oh yes, bado tunaendelea na ENEWZ na sasa hivi ni time ya cheche. Bwana, leo tumeenda mtaani na kuzungumza ile kauli ambayo alitoa Ben Pol na kusema kwamba Davido kununua ndege sio kipaumbele zaidi kwenye mziki bali ni muhimu kuacha historia. So leo tumeenda mtaani, tumezungumza na raia wao wanachukuliaje kauli ya Ben Pol. So leo tuko nayo kwenye cheche.
Ni bora mtu kufanya mziki mzuri, ila sio kuwa ufahari kwamba kesho uje ukumbuke ulikuwa una ndege au una gari au una nini. Hapana, ni kukomaa tu kwenye mziki mzuri.
Wasanii wengi huwa wanapenda sifa, kuwa na magari nini, kuwa mastaa, lakini kwa ushauri wangu wa kakaangu Ben Pol, yani nilikuwa namshauri kwamba tunamkumbuka kwa nyimbo nzuri, sio tumkumbuke labda kwa magari, ndege, superstar.
Kununua ndege au magari haina maana yoyote kwenye mziki. Mi naamini kwenye kitu kizuri. Unapokuwa unafanya kitu kizuri kwenye mziki, Hicho ndio kitachosababisha ukumbukwe baada ya kufanya mziki. Hata uzeeni utakumbukwa kwa kitu kizuri ulichokifanya, sio kitu kizuri ulichokuwa nacho, hapana.
Ajitahidi atunge nyimbo nzuri ili kwa baadaye sisi wananchi tumkumbuke kwa nyimbo zake nzuri alizotunga.
Hivyo vitu huwa vinakuja baada. Mimi naamini vitu kama magari, ndege ni vitu ambavyo vinaletwa baada ya kazi nzuri. Hivyo vitu viwepo tu kwa sababu hizo ni self interest, unaona? Kwa unapokuwa na self interest kwamba mimi bwana sasa hivi kutokana na hichi nilichopata natakiwa niwe na gari nzuri, niwe na nyumba nzuri, niwe na ndege. Wewe ukitaka hata kuwa na dunia nzima kuwa nayo, lakini sio kwamba eti hivyo vitu ndio visababishe uimbe wimbo ndio ukumbukwe baadaye, hapana.
Okay, asante sana kwa kufuatilia ENEWZ kupitia EastAfricaTV kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Mimi naitwa Suzy K, sorry baby, lakini bado naendelea kukumbusha kucheza Tatu Mzuka. E bwana, ni rahisi sana. Kama unatumia Vodacom, nenda kwenye lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel pamoja na Tigo, nenda kwenye kulipa bill, alafu andika ile namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Baada ya hapo, weka ile namba yako ya bahati, inaweza ikawa ni 257 bila kuacha nafasi. Andika EATV, then weka kile kiasi chako cha fedha kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Baada ya hapo utaletwa SMS kama umeingia katika ile draw kubwa au umeweza kujishindia kiasi fulani cha fedha. So kama hujacheza Tatu Mzuka mpaka sasa hivi, hakikisha unacheza Tatu Mzuka. Pia shout out sana kwake Mazna Salon ambaye anapatikana pande za Sinza, pande za Mikocheni kwa Osama. E bwana, ukitaka muonekano wako fulani via amazing, kipindi hichi cha weekend linaanza, una mitoko mbalimbali, una harusi yako, maybe unataka kujifunza kuhusu masuala mazima ya makeup, pia ana darasa lake ambalo analitoa pande za Mikocheni. So hakikisha pia unaingia katika Instagram page yake ambayo inakwenda kwa jina la Maznat Bridal ili uweze kupata vitu vingi sana na ujue huduma gani muhimu ambazo anazitoa kwenye saluni yake. Picha zako za Hello 5 ambazo umezituma pamoja na video ndio zinafuata sasa hivi kwenye TV yako. Mimi naitwa Suzy K, sorry baby. Thank you guys. Hey, niaje niaje, it's crazy Furahi Day. Karibu sana kwenye Hello 5. Anaitwa Jonas Nyanga kutoka pande za Tabata Kimanga. Ameanza kwa kusema Hello 5 yake imwendee mama yake mzazi Clesencia Boniface. Ujumbe anampenda sana. Mwingine anaitwa Nice akiwa na Sweetness, wanasema wanawatakia mfungo mwema wa Ramadhan. Waislamu wote tunawapenda sana. Suzy pamoja na Sam, thank you so much. Oh yes, hapa ameweza kwa kusema hi fans wote wa EastAfricaTV. Anaitwa Mr. and Mrs. George John Madahe. Anasema yuko na mtoto wake Gian, wanawatakia siku njema. Salamu zake zimfikie mamake kipenzi Jen akiwa pande za Mbezi Mwisho, mdogo wake Noel pande za Mbezi Mwisho na Samuel akiwa St John Dodoma. I say thank you so much.